Then introducing people. One, introducing oneself. This lesson will help you to introduce yourself in Swahili. When you want to ask someone, for example, "What is your name?" Swahili people say, "Unaitwa nani?" Or "Jina lako nani?" You answer, "My name is Sophia." Translated, naitwa Sophia or jina langu Sophia. But there is another way of asking someone's name, for example, on phone. You can also ask, "Naongea na nani?" Means, whom am I speaking to? And to answer this question, Swahili people say, "Unaongea na Sophia." You are speaking to Sophia. Examples of introducing oneself in a conversation. What to say? A1, good morning. May I introduce myself to you? My name is Mabonge and I'm the new director of CFLE. Habari za asubuhi. Tafadhali. Je, naweza kujitambulisha kwako? Naitwa Mabonge, mimi ni mkurugenzi mpya wa CFLE. A2, good morning. My name is Augustine and I've got an appointment with Mr. Mabonge at 10 a.m. Habari za asubuhi. Naitwa Augustine. Nalikuwa na miadi na Mheshimiwa Mabonge saa 4 kamili. How to reply? A1, how are you? I'm Augustine. Pleased to meet you. Habari, naitwa Augustine. Ninafurahi kukutana nawe na jina langu Augustine. Na furaha kukutana nawe na kufahamiana. To mean, my name is Augustine. It is a pleasure to meet you, to meet with you and to know each other. A2, hello, I'm Mary. I will just let him know you are here. Habari, naitwa Maria. Tafadhali subiri nimjulishe kama umewasili, au samahani, naomba dakika moja nimfahamishe kuwa umewasili. Two, introducing someone to someone else. What to say? A1, Miss Susan, I'd like you to meet Miss Mary. Mary is from England. Tafadhali, Bi Susan. Ningependa kumtambulisha kwako Bi Maria. Maria anatoka Uingereza. A2, Mr. David, have you met Miss Claudine before? She's from Boko. Bwana David, je, ulikuwa unamfahamu Bi Claudine kabla? Ni mwenyezi wa Mboko. A3, Mr. William, do you know Capella, our new teacher? Bwana William, je, unamfahamu Mheshimiwa Capella, mwalimu wetu mpya? How to reply? A1, how are you? I've been looking forward to meet you. Habari, nilikuwa nasubiri kwa hamu kukupokea na kukufahamu. A2, yes, I think we met before. Good to meet you again. Ndiyo, nafikiri tuliwahi kukutana kabla ya hapa. Ni furaha kwa kuonana tena. A3, yes, we met before.
Didn't we? Nice to see you again. Ndiyo, tulionana, tulikutanana. Sio? Ni vyema kuonana tena. Thank you very much for your listening and your time. Let's move to the next chapter.